Jioni njema wapendwa waotaji ndoto. Karibu kwenye kipindi kingine cha kuvutia cha hadithi za wakati wa kulala na rafiki yako wakati wa kulala. Usiku wa leo tunaanza safari ya kichawi na hadithi inayoitwa Ndoto za Mwanga wa Mwezi. Hapo zamani za kale, katika nchi ambayo ndoto zilicheza chini ya anga yenye mwanga wa mwezi, kulikuwa na nyota ndogo yenye udadisi inayoitwa Twinkle. Kila usiku, Twinkle angetazama ulimwengu na kufikiria juu ya ndoto zinazokuwa ndani ya mioyo ya watoto. Usiku mmoja, Moon aliona udadisi wa Twinkle na kuamua kushiriki siri. Mwezi ulinong'ona, Twinkle, mpenzi wangu, kila usiku, watoto duniani kote hufunga macho yao na kuingia katika ulimwengu wa uchawi, unaoongozwa na mwanga wa taa zetu. Mwezi alielezea jinsi ndoto ni kama hadithi ndogo na kila mtoto ana hadithi yake ya kichawi ya kusimulia. Twinkle alisikiliza kwa furaha, akigundua kuwa kila ndoto ilikuwa na kipande cha uchawi wa mwezi. Kuanzia usiku huo, Twinkle na Moon wanakuwa marafiki wakubwa, wakitazama ulimwengu na kusuka ndoto zinazometa kwa vumbi la nyota. Na kwa hiyo, kila wakati wa kulala, unapofunga macho yako, kumbuka kwamba Twinkle na mwezi zipo, hakikisha kwamba ndoto zako zimejaa furaha na ajabu. Ndoto tamu watoto wadogo. Hadi tukio letu lijalo la wakati wa kulala, huyu ndiye rafiki yako wa wakati wa kulala akiaga. Usiku mwema.